Manara TV tumefika katika soko la Kisutu lililopo hapa jijini Dar es Salaam kutaka kujua hali ya upatikanaji wa bidhaa hususan katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Upatikanaji wa bidhaa uko vipi, bei zake ziko vipi, lakini vipi kuhusiana na mwamko wa wateja katika soko hili la Kisutu? Haya yote tutaenda kuyapata kupitia Manara TV baada ya kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hili. Hii ni Manara TV, mimi ni Yusuf John, nyuma kamera ni Nodi 7.
Mimi ni Maulidi Ramadhani Pazia, mfanyabiashara wa soko hili la Kisutu. Kwa hiyo kuhusu swala la hali ya biashara Kisutu si shwari moja kwa moja, kwa sababu kuna upungufu wa baadhi ya vitu kama sukari. Sukari imekuwa ni tatizo kwa sababu hapa sukari inauzwa mpaka 5,000 kilo. Sasa kwa kuelekea mfungo mwezi wa Ramadhani inakuwa ni tatizo kidogo kwa wale ambao ni watumiaji wa sukari. Maisha yamekuwa ni mazito. Kwa hiyo kwa ufupi ni hicho.
Okay. Na vipi kuhusiana ukiachana na sukari, hali ya biashara iko vipi kwenye upande wa bidhaa zingine?
Hali ya biashara kwa bidhaa zingine iko ni kwa wastani, iko chini kusema kweli, haiko katika hali ya kawaida.
Okay.
Iko mzunguko si mzuri bado.
Kwa jina naitwa Koleta Peter Mpole. Changamoto ya biashara ni kidogo kidogo tu, wateja sio wengi sana kutokana na bidhaa kama hivi hali halisi, michele iko juu sana. Tulikuwa tunaomba kidogo biashara, wakulima kidogo wapunguze
Na bei ya mchele iko vipi?
bei ya mchele. Kuna 3,500, kuna 4,000, mchele super ndio 4,000.
Na upatikanaji wa bidhaa hizo uko vipi?
Upatikanaji wa mchele ndio hivyo, kama hivi kwa mfano ukiagiza labda kutoka mkoani, ukifika hapa unafikia sehemu ndio wewe ndio unaenda kufuata kule kuchukua kama Tandale.
Okay.
Kwa jina naitwa Alpha Kenneth Yolam. Mimi ni mfanyabiashara wa nyama. Kwa kifupi bwana, nyama ni hali ngumu sana. Upatikanaji wa nyama ni mgumu sana. Nyama zimepanda, ziko juu na tunashindwa hata jinsi ya kuwauzia wateja. Kwa sababu nyama machinjoni yenyewe inauzwa 8,500, 8,000, 8,200. Unashangaa jinsi utakavyomuuzia mteja. Ukimuuzia 10,000 na hali yenyewe haiendi. Kwa hiyo tunapata, yani ni hali ngumu kiukweli. Hali ngumu kwa sababu usafirishaji wenyewe mgumu, ng'ombe zenyewe sijui yani hamna, hatuelewi. Yani inakuwa ni hali kama hivyo, hatuelewi. Yeah.
Na vipi kuhusiana na wanunuzi?
Wanunuzi hivyo hivyo waje wasije, kwa sababu hali yenyewe ni ngumu na bei za nyama ziko juu. 10,000 sio kitu kidogo mtu kutoa 10,000 kununua kilo moja ya nyama. Unaona kwa mtu wa Tanzania hali yenyewe ilivyo. Kwa hiyo ni changamoto kifupi.
Na pengine kama una ombi lolote kwa serikali kuhusiana na changamoto hiyo.
Serikali inabidi itazame tu, itazame kama inaweza ikapunguza yani usafirishaji mwingi wa ng'ombe kutoka Tanzania ili ng'ombe zibaki sana Tanzania ili bei zishuke. Kwa sababu ng'ombe zikiwa nyingi manake zinapatikana kwa wingi, hata bei zitashuka. Watu watapata, watakula nyama. Hata mtu wa bei ya chini atanunua robo kwa 2,000, unaona? Lakini ukimwambia robo 3,000, nusu 6,000, hawezi kununua. Unaona? Na maharage yenyewe vile unajua vitu vyenyewe vimepanda, maharage yamepanda, kila kitu kimepanda. Unaona, kwa hiyo takiwa serikali itazame kwa jicho la pili, yani iangalie kutoa ng'ombe.
Naitwa Veronica Ndaki.
Karibu.
Asante. Upatikanaji wa bidhaa sasa hivi unasumbua, sababu unajua mwezi kama huu msimu unavyoelekea huko mwezi wa tatu wa nne hivi, yani sasa hivi mazao yanapatikana kwa shida sana, kama mchele hivi tunaopata, yani upatikanaji wa kumekuwa mgumu, na ndio maana hata bei zimeongezeka. Tunapata shida kwa sababu mwaka uliopita mvua hazikuwa nyingi. Kwa hiyo mchele unapoletewa hapa unatakiwa uuze angalau 4,000 ndio upate faida angalau hata 300 hivi, lakini kwa sababu watu wanalalamika hatuna hela, tunaumia kigumu kigumu hivyo hivyo.
Na ukiachana na upatikanaji wa bei za bidhaa, tuambie changamoto nyingine ambayo ipo katika soko hili la Kisutu.
Changamoto katika soko hili la Kisutu, wateja wanaingia lakini sio sana, wanaingia wengi wanalalamika kwa sababu ya parking, yani uingiaji wa hapa unakuwa ni mgumu kwa sababu barabara inayoonyesha moja kwa moja kuingia hapa hairuhusiwi kufika hapa. Yaani mpaka mtu azunguke kule ndo aje hapa aingie. Lakini wengine wanakata tamaa, wanapitiliza. Lakini labda tungeomba kama uwezekano wa hii mwendokasi, maana tulisikiaga mwendokasi wanapotengeneza barabara hapa watarekebisha hapa ili uingiaji wa hapo uwe rahisi, wawe wananyosha moja kwa moja wanakuja kuingia huko. Na sio tena ili mtu anakuja anazunguka afu aje huko. Kwa hiyo changamoto, wateja wanakata tamaa kuingia kwa sababu ya mzunguko wa barabara haijanyosha moja kwa moja. Changamoto yetu nyingine ndio hiyo hapo. Wateja wanaingia wachache sana. Na wengine tunasikia ndio wanaongea kwamba uingiaji wa hapa ni mgumu sana, tunakata tamaa.
Tunauza lakini biashara sio nzuri sana. Iko slow sana. Tunategemea watu waingie wengi na sisi ndio furaha yetu kufanya biashara.
Mimi kwa jina naitwa Mlisho Muhando Mlisho Lukwere. Mwamko wa wateja ni kawaida kwa sababu lazima unapokaa nyumbani huna bidhaa lazima uje sokoni. Na bidhaa kwa bahati nzuri zinapatikana. Labda tofauti za bei na kila kitu, lakini kikubwa kipatikane. Kikipatikana basi najua wahudumu wetu, watu wetu wanapata mahitaji. Anapohitaji maharage, maharage yapo. Tena ni super, sio hayatofautishi na soko lingine. Mchele wa hapa kawaida. Changamoto biashara tu spidi ya kutoka, lakini sasa watu hatufanani na kila mtu ana riziki zake. Kuna mwingine riziki yake anaona changamoto nzuri sana, biashara nzuri inamtokea vizuri na hela kule inapatikana. Mwingine atakwambia labda kutazima sikuuza, nimeuza kidogo. Kwa hiyo yote ni mambo ya riziki. Kila mtu ana riziki zake, lakini wote tuko hapa Kisutu, tunasema tunakwenda, maisha yanaendelea.
Naam, hii ndio hali halisi iliyopo katika soko hili la Kisutu lililopo hapa jijini Dar es Salaam, na Manara TV tulifika kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali kutaka kujua hali ya upatikanaji wa bidhaa hususan katika kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao hivi karibuni utawadia na utatarajia kuingia. Lakini mengi yamezungumzwa hususan upatikanaji wa bidhaa bado wamesema uko chini, lakini pia bei za bidhaa hususan sukari bado zikiendelea kuwa juu, lakini wakilalamikia upatikanaji wa njia maalum ambayo itawaelekeza moja kwa moja wateja kufika katika soko hili la Kisutu ambayo imeonekana kuwa moja ya changamoto. Hizi ni ripoti za Manara TV, mimi ni Yusuf Joe. Tunaamini changamoto hizi ambazo wamezungumzia wafanyabiashara hao zitaenda kutatuliwa, lakini pia hali ya upatikanaji wa bidhaa ambayo wamezungumzia itaenda kutatuliwa. Hizi ni ripoti za Manara TV, mimi naitwa Yusuf Joel, nyuma ya kamera alikuwa ni Arnold 7. Endelea kufuatilia Manara TV kwa taarifa zaidi.